Mashabiki wa Simba leo wameonekana kuwa na furaha kubwa sana baada ya timu yao kuibuka na ushindi wa goli 2-0 dhidi ya watani wao Young Africans Sports Club katika mchezo huu wa ligi kuu ya NBC ambao umemalizika hivi punde katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Mesto Eliud, mbele yangu yupo shabiki wa klabu ya Simba ambaye mgongoni kwake amembeba mtoto aliyemvalisha jezi za Yanga, lakini ndani yake kuna jezi ya Simba pia. Ni rangi yake yenyewe hii. Mtoto mwekundu bwana.
Mtoto ni mwekundu lakini yeye ni Yanga.
Yeye ni Yanga lakini umebeba mgongoni. Ni mwanao?
Huyu mwanangu. Baada ya magoli ya Mayele kufunga misimu kama miwili, tulibahatika kuzaa mtoto mmoja.
Lakini kabla tuendelee, una sukari mkononi hii, unagawa au?
Hii ni sio mwezi mtukufu eh? Sasa hiki ni maandalizi. Mama watoto nikifika atanipokea. Yaani nitoke uwanjani nimeshinda, nirudi nyumbani bila zawadi. Ni aibu hii.
Umenunua wapi? Humu ndani hakuna duka linalouza sukari.
Hapo kati kuna duka moja. Hii ndio maana hii sukari huwezi kuikuta mtaani. Utaikuta maeneo ya hapa uwanjani.
Nikajua umetoa kule za.
Hapana, nimenunua hapa ya.
Turudi kwenye mechi ya leo. Simba mmefanikiwa kuibuka na ushindi wa goli 2-0 kwa mara ya kwanza kwenye dabi. Ali Salim anaondoka na clean sheet. Simba ubora wenu mlikuwa bora sana katika eneo gani?
Simba kuanzia kipa, beki, viungo mpaka mbele tulikuwa bora. Na ndio maana ukiangalia Simba ndo tumetengeza nafasi nyingi. Simba ndo tumecheza mpira mkubwa. Simba Mzamiru Yassin alikuwa peke yake, kachukua viungo wote wa Yanga na wajua. Aucho, Bangala, Shwaboi, Mdasili, Mzamiru mmoja tu. Afu Nyoni tukamwambia wewe kwa sababu si mzee, piga zeza kizezee mdogo mdogo. Ta, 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 ta. Afu tukamwambia relax. Dakika 45 za pili wacheze mpira dakika 20. Alafu dakika 25 tunafanya kuharibu mipango tu na kuwakosa kosa. Washukuru Mwenyezi Mungu, mvua imenyesha. Afu hii mechi walikuwa nakula hata sita. Zimegongwa mtambaa wa panya. Yaani tuseme mbili kakosa Bareke, moja Kibu Dennis kapaisha, nyingine refa kaambia ni aibu goli la tatu. Kakataa, wewe mwenyewe shahidi, offside gani ile? Na kingine tunachoweza kushukuru, mechi zote za Simba na Yanga anachezesha Dionisia Rukia.
Kwa nini? Wenzenu wanamlaumu, kwa nini nyie mnataka yeye?
Ni refa bora yule, ndo refa Tanzania mwenye beji kubwa kwa wanawake. Sasa utamkataje refa wa kimataifa yule? Kafanya faulo ipi mbaya ambapo refa hajatoa labda maamuzi sahihi? Mimi marefari wote wanawake, yule ndo namba moja Tanzania hii.
Goli la Kibu Dennis wanasema limewazima watu midomo ambao walikuwa wanamsema vibaya kwamba hana kiwango, hana nini, lakini leo kaonekana ameperform vizuri sana. Nini kipo nyuma ya haya mambo, kama unajua au pengine una tetesi au unaelewa chochote kuhusiana na ubora wa Kibu Dennis katika mechi ya leo?
Yote kwa yote, hata mimi mwenyewe Kibu nilikuwa namsema vibaya, lakini
Na nakumbuka ulishawahi kumsema vibaya sana mbele ya mic kabisa.
nimemsema sana. Na ni mchezaji kama Kibu Dennis, aiza mchezaji yoyote duniani lazima usemwe ili ubadilike. Baada ya kumsema Kibu Dennis, nadhani wewe mwenyewe matunda unayaona. Pila kubwa, magoli matamu ya kideo, Didi Diarra anafanywa anavyotaka. Kwa Kibu Dennis atusamee, tulivyokuwa tunambeza, ila nadhani mpaka sasa hivi alishatusamee. Na nimependa kitu kimoja, Kibu ndo mchezaji pekee Tanzania. Hii mwandishi wa habari kanayo, najua hujawahi kuisikiliza. Kibu Dennis Skopa ndo mchezaji pekee Tanzania ambaye anaweza kuchukua maelezo ya kocha na akafanyia kazi. Mchezaji huyu anaitwa Kibu Dennis Skopa peke yake Tanzania hii.
Hajaingia pamoja na kwamba kuna baadhi ya wachezaji ambao hawakuwepo ambao walitegemewa sana kama kina Aishi Manula, lakini bado ushindi umepatikana. Pengine ni ubora au maamuzi magumu ya kocha.
Hapana, kwenye dabi Yanga huwa wanaturogea wachezaji. Lazima tuwe wawazi. Moses Phiri wamempiga msumari. Wamekuja wamempiga Agustino Akra. Wamekuja wamempiga Banda. Wamekuja wamepiga Sako. Unajua Sako ameendaenda sana Senegal kwa ajili ya kwenda kuflash, yani kuwa mpya. Na hapa bado hajawa mpya, yani tunavyomtaka sisi. Kwao walitegemea kwamba tutapangia wale waliopiga misumari.
Bwana we Robertinho. Afu yule kocha wangu anakwambiaje? Siwaogopi Yanga, nimewafunga sana na katika mechi ninazopenda ni dabi. Yule kocha alivyo na sifa mbaya yule.
Na kweli kaipata leo.
Kocha wangu Chiba. Lakini mimi nashangaga goli likiingia mguu wote anatembea mwanangu hivi yani. Sasa mimi nashinda kumuelewa yule kocha. Afu yule kocha bwana, uongozi wa Simba ndio maana nimemwambia uongozi wa Simba Sports tumewasamea makosa yenu yote. Hata Manzoki wenu hatumtaki. Tutabaki na Baleke peke yake.
Japo wengi walitegemea kwamba leo angeweza kufunga Baleke, ila hajafanya hivyo, lakini wengine wanamsifia kwamba amecheza vizuri japokuwa hajafunga.
Amecheza vizuri sana na Baleke mpaka kuna muda watu wakawa wanauliza, "Hey, jamani Mayele yupo, Mayele yupo." Baleke goli yani liligonga basela Yesu tunahesabu ni goli. Yani lile ndo goli lake. Bwana yule mwamba anajua. Kwanza yule mwamba Jobu, nadhani ukimuuliza Jobu atakwambia yule Baleke ni nani.
Bwana, kwenye mchezo wa leo labda pengine kuna kitu chochote ambacho alikifanya Yanga mpaka ukashika kichwa ukapata hofu uwanjani kwamba pengine wanaweza kufanya maajabu akapindua meza.
Mimi kiukweli lazima niwe muwazi, Yanga tu nilikuwa nakasirika kwenye faulo. Kweli pale faulo zipo kwa zinatokea. Kuna muda yani kweli unashika yani unakuta mwili unafanya hivi yani. Unajua hakuna mpira mgumu kama faulo. Faulo haitabiriki kwa sababu unaweza ukajua.
Alafu namkuta mpigaji kama Azizi.
Alafu ukiangalia unaweza ukahisi kwamba jamaa anapiga chini, kumbe mtu anainua. Yani faulo ina maamuzi magumu, yani sawa na kona. Kona inapopigwa wewe unaweka kichwa, mwanzo unaweka mguu. Yani ni vitu vibaya sana kiukweli. Faulo zilikuwa zinaniumiza, lakini nashukuru Mwenyezi Mungu akiandika ameandika. Tunashukuru viongozi wa Simba, peponi moja kwa moja, peponi moja kwa moja. Tumewasamea makosa yote mnayoyafanya.
Lakini unadhani pengine Yanga hawakucheza katika kiwango chao, labda pengine Yanga wamecheza chini ya kiwango kwa unavyokitazama kikosi cha Yanga na unavyokifahamu katika misimu hii miwili, yani msimu wa mwaka jana na msimu huu?
Yanga ndio uwezo wao, na ndio maana mimi nataka niwakumbushe kitu kimoja. Ukiingia kwenye takwimu, hata mechi hizi tano zilizopita, Simba ndio imepiga mashuti mengi golini na Simba ndio ina magoli mengi. Sasa Yanga ndio uwezo wao umeishia hapo. Si unanielewa? Yanga ndio uwezo wao umeishia hapo. Na sisi tulikuwa tunajiuliza, haiwezekani sisi tumfunge Uroya goli 7. Haiwezekani sisi tumfunge Vipers nje ndani. Haiwezekani sisi ndo tunaenda kucheza hao au sisi hao tunaenda kucheza Jumamosi na Wydad Casablanca. Iweje Yanga natusumbua? Watu kila mwanangu ukimuuliza anakuambia tumekubali. Kumbe bwana Simba yani ni hatari sana, unaenda kukutana na Simba akiwa anahitaji mechi. Unajua mimi watu wanashindwaga kuelewa. Simba, kuna Simba tatu. Kuna Simba unaweza ukacheza nayo inakufanyia fair play. Kuna Simba ambayo inaweza ikacheza inashinda dakika 45 kama hii ya leo, alafu dakika 45 za pili inakuachia wewe ucheze mpira. Alafu kuna Simba ambayo inahitaji mechi. Hii Simba ilikuwa inahitaji mechi. Saido Ntibazonkiza babu yule. Unajua sisi ndo tuna wazee. Babu alikuwa na uwezo wa kukusanya kikosi cha Yanga chote afa anatembea nacho. Anatembea nacho anaenda anaenda. Sasa ni hatari. Yaani bora ukakutana na ile Simba kidogo ambayo nimekwambia ina fair. Na yote haya mimi nawaambia, na yote haya ni adhabu kwa Ally Kamwe. Sisi Yanga tukutegemea tuwafunge hivi. Ila maneno machafu ya Ally Kamwe ndio yanatuumiza. Na sisi huwa tuumii kwamba kufungwa na Yanga. Sisi huwa tunajiuliza Yanga ametufunga. Na kwa nini sisi tukifunga goli Yanga anawahi kuchomoa? Ila maneno yake haya machafu machafu, mara tukanda, mara si nini. Yaani yakawa yani anamfanya Saido Ntibazonkiza tiba yoyo waliomwambia yeye ni mzee, waliomkebei kwamba yeye amemrubuni bwana mdogo Joe nani Ambundo kwenye ile mechi yao wakati tunawakanda kule Kigoma kama mnakumbuka. Yule bwana ni ustazi afu kafunga mwezi mtukufu, maskini ya Mungu. Haya maneno ya Ally Kamwe apunguze, aongee mpira. Bwana Ahmed Ally anaongeaga kwenye media, anaongea na nyie, hakuna hata siku anaongea kauli mbaya kusema kwamba labda sijui ni, lakini huyu bwana mdogo ana kauli mbaya sana. Yaani ana kauli mbaya. Na hiyo yote hii ni adhabu kwake. Ashukuru hata tumempiga mbili. Yaani adhabu yake alikuwa anazikwa kaburi la Uroya goli 7.
Shukrani sana kijana shabiki wa Simba ambaye tumekuwa naye jioni ya leo. Mimi naitwa Mesto Eliudi, endelea kuwa nasi katika vipindi vinavyofuata.